Katika video hii nitaenda kukuelekeza jinsi ya kujiunga na mfumo wa malipo wa kuanza kulipwa pesa na Facebook. Sasa hivi Tanzania ishaanza kulipwa pesa na Facebook. Ukiwa unaposti video zako utaanza kulipwa pesa kupitia zile video zako utakazoposti katika mtandao wa Facebook. Na Facebook itakulipa kwa mfumo wa matangazo. Kama ushawahi kuingia YouTube ukatizama video, mwanzo wa ile video ya YouTube uliotizama linajitokeza tangazo au katikati au mwisho. Na Facebook wameshaanzisha huo mfumo, na wewe utaanza kulipwa pesa kupitia video zako utakazoposti katika mtandao wa Facebook. Basi tizama hii video, nitaenda kukuelekeza jinsi ya kujiunga na hiko kipengele na wewe uanze kulipwa na hiyo Facebook yako. Basi bila kuchelewesha muda, tunaenda kuanza somo letu. Tizama hii video mwanzo mpaka mwisho, na wewe kama unataka kulipwa na Facebook, tizama hii video itakuelekeza. Hatua ya kwanza, utaingia katika simu yako, kisha utaenda kufungua application ya Facebook ambayo ni hii hapo kama unavyoiona. Nitaifungua hapo, na nikishaifungua nitaletwa sehemu ya hapa. Nitaenda kubonyeza sehemu iliyoandikwa Professional Dashboard hapo, nitaenda kupabonyeza. Nadhani ushapaona, nitapabonyeza hapo. Nikishapabonyeza nitaletwa sehemu ya hapa. Hatua inayofuata nitashuka kuelekea upande wa chini, yani nitashuka kwenda chini hapo. Nikishashuka kwenda chini nitaletwa sehemu ya hapa, nitaenda katika kipengele kilichoandikwa Content Monetization. Nadhani ushapaona. Katika kipengele hiki utakuwa unalipwa pesa ukiwa unaposti video ndefu na video fupi, utakuwa unalipwa pesa, na hata pia ukiwa unaposti picha, story pamoja na maneno utakuwa unalipwa pesa. Sasa nitakuelekeza jinsi ya kujiunga na hiki kipengele. Hatua inayofuata utaenda kubonyeza neno setup kwa upande wa pembeni hapo ni rangi ya blue. Moja kwa moja nitapabonyeza. Nikishapabonyeza nitaletwa sehemu ya hapa, nitaenda kubonyeza neno lililoandikwa sign up kwenye rangi ya blue hapo, nitapabonyeza. Nadhani ushapaona ndugu mpenzi mtazamaji, hakikisha utapabonyeza hapo. Sasa mimi moja kwa moja bila kuchelewesha muda nitaenda kupabonyeza. Nikishapabonyeza ita search kama hivyo unavyoona, kisha itajitia tiki ya blue, inamaanisha kwamba hii seti nishamaliza kuiseti na sasa nitaenda kuifungua. Naomba utizame kwa makini. Nitatoka kisha nitaenda sehemu iliyoandikwa Content Monetization yenye rangi ya blue hii hapa. Ngoja nikuoneshe, twende sambamba uweze kuelewa. Ni hii hapo, nitaenda kuibonyeza hiyo future. Nadhani ushaiona, nitaibonyeza hapo. Nikishaibonyeza itafunguka kama hivyo unavyoona. Sasa kuna setting unatakiwa uende kumalizia ili pesa zianze kusoma. Utaenda upande wa juu huku katika ile gurudumu la setting, ngoja nikuoneshe ili hapo, utaenda kulibonyeza hilo dude hapo, na ukishalibonyeza kama hivyo utaletwa sehemu ya hapa. Hatua inayofuata utaenda upande wa juu katika hiyo content monetization setting, utaenda kuifungua hiyo sehemu. Nadhani ushaiona hapo, hiyo sehemu ya kwanza kabisa hapo juu utaenda kuibonyeza, na ukishaibonyeza utaletwa sehemu ya hapa. Naomba unisikilize kwa umakini kabisa. Kuna kipengele hiki cha kwanza kilichoandikwa allow ads to be show on your eligible reels, yani inamaanisha hivi kwa Kiswahili kwamba ili uanze kulipwa pesa na Facebook unatakiwa ukiwasha hiki kipengele, na hiki kipengele ukishakiwasha katika video zako utakazoposti za Facebook, zile video fupi, yani shorts, reels ndo zinaitwa reels kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili pia zinaitwa video fupi, lakini ni shorts. Ukiwa unaposti video hizo zitakuwa zinatokeza matangazo. Mtu akitizama video yako hiyo fupi katika peji yako ya Facebook itakuwa inajitokeza tangazo, na lile tangazo litakulipa wewe ambaye unaomiliki hiyo account ya Facebook. Nadhani kipengele hiko ushanielewa. Kwa hiyo hakikisha kipengele hiki utakiwasha hapo, kitakuwa na rangi ya blue. Ukishakiwasha kama hivyo, hiki kipengele kitaanza kuingiza pesa, na kuna kipengele cha chini yake ambacho kimeandikwa allow to eligible video, yani utakuwa unalipwa pesa kupitia video ndefu. Nikisema video ndefu namaanisha zile kuanzia dakika 3, hizo ndo zinaitwa video ndefu. Nadhani ushanielewa tofauti ya short video na video ndefu. Short video ni video fupi na video ni zile video ndefu za dakika 3 kwenda mbele. Sasa kipengele hiki hapa hakikisha pia utakiwasha kiwake rangi ya blue, nacho pia kianze kuingiza pesa. Kipengele hiki hapa hiki utaanza kulipwa kama YouTube wanavyolipa. Mtu akiingia katika peji yako ya Facebook akitizama video hiyo, video yako ndefu, litajitokeza tangazo katikati ya video au mwanzo au mwisho, na hivyo ndo jinsi wanavyolipa katika video ndefu katika upande wa Facebook. Kwa hiyo sasa hakikisha utaenda kuiwasha hii setting hapo, Na ukishaiwasha itawaka rangi ya blue kama hivyo unavyoona. Ikishawaka rangi ya blue utaanza kuingiza pesa kupitia video zako ndefu na video zako fupi, utaanza kuingiza pesa. Sasa ili uweze kuziona hizo pesa unatakiwa ufanyaje? Basi nakuomba unisikilize kwa makini. Hatua inayofuata utaenda kubonyeza mshale wa juu huku, utatoka kurudi nyuma, utaubonyeza huo mshale, nadhani ushauona. Utaubonyeza, utarudi nyuma, kisha utaubonyeza tena ili uweze kurudi nyuma, utaubonyeza. Ukishaubonyeza pesa zako zote utaziona sehemu ya hapa. Ngoja nikuoneshe sehemu ya hapa, pesa zako zote utaziona hapa, zitaanza kusoma utakapoanza kupost video zako. Na itakulipaje hii future? Naomba unisikilize kwa makini. Tizama kwa makini na unisikilize nikufafanulie hapa ili upate kunielewa. Kuna sehemu ya kwanza hapo, ngoja nikuoneshe, wameandika photos. Nadhani ushapaona hapo pameandikwa photos. Ukiposti picha katika mtandao wa Facebook basi utalipwa pesa. Nadhani kipengele hiki ushanielewa. Na kuna kipengele kimeandikwa text hapo kwa upande wa chini. Text yani inamaanisha kwa Kiswahili ni maandishi, yani ukiwa unatuma message katika mtandao wa Facebook nao pia Facebook watakulipa. Na kuna kipengele kimeandikwa story, ukiwa una post story nayo pia utalipwa pesa. Nadhani tushaelewana katika kipengele hiko. Na kuna kipengele kimeandikwa videos kwa upande wa hapa chini, ngoja nikuoneshe ili upate kuona hapa. Hapo pameandikwa videos. Ukiwa una post video ndefu naye pia utaanza kulipwa pesa na Facebook. Nadhani kipengele hiko ushaelewana. Hakikisha una post video ndefu kuanzia dakika 3 kwenda mbele, pesa itaingia katika mtandao wa Facebook. Nadhani kipengele hiko ushanielewa. Na kuna kipengele kimeandikwa Reels. Hiki kipengele utalipwa pesa kupitia video fupi. Kwa hiyo sasa mapato yako yote ambayo yatakuingia katika hivi vitu nilivyokuorodheshea hapa au nilivyokutajia, pesa zako zote zitajumlishwa kwa upande wa juu pale katika USD 0 $00 hapo nilipokuonesha, pesa zako zote zitahesabu hapa, na zikishaanza kuhesabu utaweza kuzitoa na utazipata, utaweza kuzitumia. Na hivyo ndo jinsi ya kujiunga na hiki kipengele, na Facebook inalipa Tanzania 100% na kuhakikishia. Na kukumbusha tu usisahau kubonyeza neno subscribe kwa upande wa chini ili uwe wa kwanza kupata video zangu na ujifunze vitu vingi ambavyo usivyovijua. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, mimi niseme chao, tutakutana tena katika video inayofuata.